Habari ya asubuhi.
Safi, unafanya?
Sawa, hujaniona Kabaya?
Mimi kaka sijamuona tangu nije hapa nachota maji, sijamuona mtu.
Kajoba. Joba. Mtu naona katoka huko. Na yupo. Kama ametoka. Basi hapa ndo nyumbani.
Ah, sawa. Mimi nimefurahi kupaona ila nitakuja siku zingine.
Ah, haina shida.
Haya.
Eh, jamani Kajoba. Huyu hapa ndo kakaangu alikuwa anakuambia anaitwa Kajoba.
Ah, sawa.
Eh. Mimi sikusindikizi tena basi.
Ah, sawa.
Eh, karibu.
Ah, asante.
Haya.
Haya.
Ni kaka yako.
Joba, huyu mtu umetoka naye kijiji kimoja. Nitamwambiaje kama wewe ni mpenzi wangu na tayari wewe nyumbani umeshafika na mama anajua wewe ulinisaidia? Huoni kama utamtafutia matatizo?
Na ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana?
Mimi nilivyokutana naye ndo nikabidi nimlete hadi hapa nyumbani apajue. Kwa hiyo kosa langu kumleta hapa nyumbani.
Umenihangaisha mno. Nimekutafuta kote kule. Nimehangaika. Usingeniambia mapema. Sawa. Siku nyingine usirudie hiyo. Umenipa tabu kweli, nimekutafuta hadi kisimani, nimezunguka huko. Eh? Umekutana, kumbe umekutana na ndugu yako wa kijijini, ungeniambia tu. Unanipa tabu.
Ah, tabia wangu, mambo. Mbona mapema leo kwanza?
Hujui kilichonileta? Huyo mwanamke wako ulomleta yuko wapi?
Yule ni mtoto wa shangazi yangu. Mimi ni dada yangu yule pale. Na nimemleta hapa ili apafahamu nyumbani na kufahamu na wewe vile vile. Yaani nikutambulishe. Kuna makosa nimefanya.
Mimi ninashinda hapa. Kama wewe ulikuwa na nia ya kumtambulisha, kwa nini usimlete kule ninaposhinda? Ukamleta huku.
Tabia mpenzi wangu. Hapa ndo nyumbani ninapoishi. Mfano mwanzishi hapa, alafu nimleta huko naposhinda. Lakini kwa kuwa mwenyewe alikuwa na haraka, akashindwa kukusubiria, akaamua kuondoka. Ila usiwe na wasiwasi. Kesho pia anaweza akaja.
Kesho nisipomuona, asipokuja utanijua mimi tabia au nani, kwa sababu nyinyi wanaume mmezoea hizo tabia zenu hizo.
Hapana, tabia useme hivyo. Hem, njoo kwanza. Sasa vitu vidogo tu vya kuambiwa unakuwa na hasira, una panic, mtu mzima ajue. Hapa ndo nyumbani na ninaishi na dada yangu. Karibu sana.
Asante na nashukuru kupafahamu.
Asante nawe pia.
Ila ningependa leo tushinde hapa hapa nipike.
Wacha kwa tuende kwako kwanza.
Ah.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Samahani, nilikuwa nauliza maneno nimemkuta.
Maneno hata hujamkuta ametoka.
Ah, sawa. Sasa mimi nilikuja jana.
Ah, wewe ndio ifi yangu uliokuja jana.
Eh.
Karibu. Karibu. Ngoja nikutolee mkeka. Ah, ifi si umekuja kwa ajili yangu jamani. Ilikuwaje tena usikae?
Usijali, nitakuja siku nyingine, ila akifika kaka yako aje nyumbani mara moja.
Ah, tabia wangu huyo. Vipi? Wapi tena?
Kakaangu. Za huko.
Tabia imekuwaje tena kaka?
Mimi na wewe kuanzia leo basi. Kwa sababu naishi na wewe sana, naona kama najipendekeza kwako vile. Yule dada yako, yule uliosema dada yako, mtoto wa shangazi yako leo amekuja hapa. Basi hivyo anavyokuambia uende nyumbani kwake, na mimi nimeshachoka mambo yako, naondoka naenda kwetu. Baki na yule dada yako, mtoto wa shangazi yako, uishi naye. Kwa heri.
Ila tabia. Sasa hivi
Nzuri.
nilikuwa muuliza Kabaya, sio nimemkuta.
Kabaya. Kabaya.
Bei. Ah, maneno. Karibu.
Ah, Kabaya. Nia na dhumuni la kuja hapa ni kuja kukuambia kwamba nahitaji tukakae wote sasa hivi nyumbani.
Ha, kweli.
Kweli kabisa Kabaya.
Ila sasa huyu mkaka alikuwa hapo nilikwambia ndio alionisaidia, alafu isitoshe na mahusiano naye.
Eh. Huyu.
Ila hilo lisikupe shida. Unajua nini maneno?
Eh.
Mimi hisia zangu zote ziko kwako. Yaani nikikaa na wewe najisikia raha, sijaona mwanaume mwingine kama wewe.
Ah.
Nakupenda sana.
Kwa hiyo ina maana tunaweza tukaondoka hata muda huu.
Hata saa hizi.
Basi tufanye hivyo Kabaya. Sawa eh?
Nakupenda sana.
Ah.
Kabaya. Hata kama mama anakuita, ungeniambia, kwa unaondoka bila taarifa.
Sikiza Joba, nikwambie. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu na umenisaidia sana. Lakini huyu mwanaume unayemuona ndo mwenye hisia na mimi, na mimi ndo nina hisia kwako. Yaani kwako mimi hata nifanyeje, sina mapenzi ya kweli. Umenielewa? Na tatizo sio mimi, tatizo moyo.
Kaka, mzigo wako huu hapa. Siku moja tu ameshaniozesha godoro. Jenge kana mwaka mzima, singekuwa ni mafuriko huko ndani na kuchoka na kila mtu. Yamenishinda. Asubuhi anakojoa, usiku anajikojolea. Ina maana hajijui. Mzigo wako huu hapa.
Sasa hata salamu afu asubuhi asubuhi yote.
Nimekuta mzigo wako, salamu ya nini? Kaa naye huyu hapa, mimi nimeshinda.
Twende ndani.
Umeacha mambo yako hiyo.
Sasa sijaanza mimi nakwambia kweli. Watoto
Aha, watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili. Ha.
babu, baba, mama.
Ha, ndio umemaliza.
Mimi ndo mwanamume nimeshasema.
Si mimi ndo naibeba.
Nani analima wasi mimi nani analima shamba?
Mjomba, acha ujinga wako bwana.
Na nani anapanda? Eh?
Acha ujinga.
Ah. Jini hao.
Ah, njomba.
Chinene.
Tupo bwana ndugu yangu, nikaona kwamba lazima kwanza nipitie kwa rafiki yangu nikusalimie, alafu ndo niende nyumbani. Haiwezekani nikapita tu nikakuacha hivi hivi ndugu yangu, kati njia ndo hii bwana.
Eh, ungea ukachukua stuli.
Karibu shemeji.
Ah, subiri.
Vipi lakini? Ah, sikiliza shemeji.
Fishi.
Usijali shemeji.
Ah, shemeji, ngoja nikuchukulie stuli ukae. Utasimama hivyo kweli?
Ah, usijali shemeji.
Hapa kwenu bwana lazima ukae kidogo, tupige stori, utupe hizo neema. Eh, na mimi kidogo nitanaenda na wewe.
Niambie ndugu yangu.
Ah, ndo hali kama unavyoiona. Shemeji yako ndo hivyo bwana, nimehangaika sana. Lakini bado tatizo ndo hilo. Hapa kijijini ni wachawi. Sijapata kuona, ni wachawi mno. Nimeenda kwa wataalamu, sio kwa waganga. Yaani mpaka nimechoka.
Pole sana. Ila huyu hajarogwa.
Ah, kijijini hapa ni wachawi. Wewe si umeenda kusoma huko, nyiwe wasomi ndio mnatupotosha.
Hii ni fistula.
Sura.
Na ugonjwa huwa unawatokeaga wanawake, lakini sio wote. Na inatokea kipindi ambacho inawezekana mwanamke akiwa amebeba ujauzito, mimba imeharibika, anapata fistula, au amezaa, inawezekana akapata fistula. Na huwa sio kwa kila mwanamke akipata ujauzito imeharibika basi anapata fistula, hapana. Na sio kwamba amezaa labda mtoto mmoja wawili au hajazaa hata mtoto mmoja wa kwanza yule anapata fistula. No. Inatokea kwamba ni wanawake wachache sana, na katika kundi wanawake hata wanawake 100 anaweza kupatikana mmoja au asipatikane kabisa. Na sidhani kama hapa kwenu zidi ya shemu hapa kama kuna mwingine anaugua ugonjwa huo. Na ndio maana elimu imekuwa ndogo kutolewa vijijini, lakini mahospitali yote tiba zipo. Je, ushampeleka hospitali kweli? Ah, hapo sasa ndio ulipoharibu. Jitahidi ndugu yangu, mpeleke hospitali, anapona kabisa.
Nitafanya kama ulivyoniambia rafiki yangu.
Jitahidi sana na achana na habari sijui uganga sijui kalogwa, hakuna kitu kama hicho. Ugonjwa upo na tiba zipo. Nenda hospitali ya aina yoyote Tanzania hii. Jiandae ndugu yangu, mpeleke hospitali.
Ah, nashukuru rafiki yangu kwa kunipa elimu hii.
Nikwambie kitu babu, huwa anashindwa kuelewa. Yaani kijana anapopatwa na matatizo, anashindwa kuyatatua matatizo, anafanya kuyakimbia. Huwa anashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Inategemea na tatizo yenyewe. Yaani mfano kama mimi binafsi siwezi nikakimbia tatizo. Lazima nijue kwanza tatizo ni nini na nitokana na nini, niweze kulitatua hilo tatizo ili niwe naishi huru kabisa. Kwa sababu mfano angalia wahenga walivyosema kwamba akili ni nywele, wamemaanisha ujue.
Hivi nyinyi mmekosa mada za kuongea au? Na mnavyosema akili ni nywele, mbona mnatuambia ni za wapi ili tuziache? Hebu badilisheni mada jamani. Eh?
Panya limeiva sana. Chukua hili basi.
Linatosha tu ile hapo, usijali.
Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Naomba unisamehe sana kwa yale ambayo nimekufanyia. Maana wanaume wachache mwenye moyo kama wako.
Hayo ni ya kawaida. Binadamu kumsaidia binadamu mwenzake ni swala la kawaida sana. Mimi sikuwa na sababu ya kukufukuza wewe. Mimi najua ni makosa tu ya kawaida ya kibinadamu, wala usijisikie vibaya.
Sasa hizi
Wewe ni mwanaume mbaya sana. Wewe ni mwanaume nyoka sana. Unakuja kunifuata tena hadi huku. Unataka nini maneno?
Kabaya, nia na dhumuni la kuja hapa ni kukufuata wewe na kukupeleka hospitali ili kuondoa ile tatizo uko nalo.
Usinifanye mtu wa kuniumbisha na kuchezea moyo wangu. Hebu niache nitulie. Tayari nishapata mtu ambaye anajua thamani.
Kabaya, usichezee akili yangu.
Nichezea akili yako?
Mimi
Why? Sikiliza brother. Hakuna kuheshimu sana, umesikia? Joba wa sasa hivi sio joba la mwanzo. Umesikia? Kwa nini nimeitwa Moriani? Kwa nini nimeitwa mbwa mwitu? Nitakubwakea. Oh, oh.
leo nitaondoka naye. Nimeanza naye mahusiano Kabaya muda mrefu kabla hata wewe hapo.
Nyosha njoo ondoka.
Mimi siondoki. Kabaya, mpaka tuondoke wote.
Nyosha njoo, njoo ondoka, sikia?